Kubwa ambalo tunaweza kufanya kama jamii ya Wanabunda ni kuishukuru sana serikali. Unavyoona pale kuna vyumba viwili na ofisi moja, ni fedha za tozo ambazo tumejenga kwenye mwaka wa fedha 21/22. Mbio za mwenge za mwaka huu ndo zilizindua madarasa. Unavyoona kushoto kwake hapo tena, haya ni madarasa mengine. Vyumba vingapi? Vyumba vitatu na ofisi moja ambayo ilikuwa ni fedha za Uviko 19.
Vitatu na ofisi moja.
Lakini baada ya hapo tena kuna hivi vyumba viwili. Kwa ukitizama maana yake ni kwamba ndani ya muda mfupi kwa mwaka huu peke yake 2022 jumuiya ya Bunda Sekondari hapa tumeweza kupata jumla ya vyumba 7 na ofisi mbili.
Saba, saba, mbili,
Sasa haya ni mageuzi makubwa mno. Kwa hivyo sisi kubwa ambao tunaweza kusema na kuishukuru ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kuhakikishia tu kwamba popote pale ambako mnapata fungu nyinyi muendelee kuturushia, kwa sababu sisi huku tumejizatiti na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi hii na tunaiona value for money, maana kiwango kile kinaonekana, kwa sababu kwa kweli inafanya transformation kubwa sana kwenye sekta nzima ya elimu. Hii ni shule moja peke yake, na ndani ya mwaka mmoja peke yake wananchi hajachangishwa shilingi hata moja, na tayari kuna vyumba 7 na ofisi 2 vimekamilika na madawati juu na meza na kila kitu na viti.
mbili.
Sasa haya ni mageuzi ambayo kwa huko nyuma, mheshimiwa, unafahamu kwamba ilikuwa kila ikifika miezi kama hii ma-DC kazi yetu ni kupambana na wananchi, kushika kuku, kushika nini, mpaka saa nyingine TV na, lakini kwa kweli kwa miaka miwili hatujahangaika na mwananchi yeyote kwa namna yoyote ile. Na zaidi sana wananchi wamekuwa ni ndio waangalizi na wasimamizi wa ujenzi kwa maana ya kamati pamoja na walimu.